Haya we Mpemba na hiyo suti yako ya mkopo, asubuhi yote hii ufike wapi? Unaenda wapi niambie? Safari hii nenda kumchukua mke mwenza. Jamani we Mpemba, hilo swala la wewe kuoa tumezungumza jana usiku. Leo tayari ushapata mke na unaenda kumchukua. Kumbe ulikuwa na plan zako za muda mrefu eh? Mwahija, usiibue mazungumzo mapya. Hayo tushayazungumza jana, tulikubaliana, tulishayamaliza hayo. Niache mimi nikachukue mke wa pili, maisha ya kawaida yaendelee. Bwana potelea mbali, nenda kamchukue. Mimi najua tu huyo hataweza. Atakaa wiki moja tu atachoka haya maisha ya humu ndani. Maana hizo kelele atakazozipata na hivyo visago, atataka tu aondoke mapema aende zake nyumbani. Nenda kamchukue. Au wapi? Kelele za chura hazimnyimi tembo kunywa maji. Sawa bwana, tutaona. Karibu. Jamani mwanangu, karibu. Ah, asante mama, mimi nishakaribia. Njoo kae kwenye kiti basi baba. We Mwantumu, abe mama. Njoo basi haraka uje uongee na mumeo mtarajiwa amekuja. Haya, karibia kwenye kiti mwanangu, muongee vizuri na mwenzako. Sijui ndo mnaondoka leo. Asante sana mama, kama hatojali basi tuondoka wote. Shikamoo mume wangu. Marhaba mke wangu kipenzi Mwantumu. Mimi nimekufuata wewe leo, tuondoke wote nyumbani au wasemaje? Jamani ni kweli mume wangu au unanitania? Kama kuondoka wote tunaondoka, mami nilikuwa nakusubiri wewe tu hapa nyumbani uje unichukue. Ni kweli hapa leo tuondoka wote. Kama ni shughuli za harusi sijui nini, hayo yote tutafanya baadaye huko, lakini tuondoke mke wangu, kaanze kukaa nyumbani upazoee. Yaani huyo mwanamke anayeolewa hii nyumba, yani namuonea huruma, labda awe mzuri afu ajue kuongea. Jamaa akiwa bwabwa haongei wala sio mzuri, ameakanyaga. Yaani huyo chakula chake kitakuwa ni michambo, akiamka michambo, akilala michambo. Yaani tu huyo kavamia msitu wa vibwengo kwa kweli. Yaani kwanza nimsubiri hapa hapa sebuleni, michambo itaanzia hapa hapa sebuleni, akiingia tu na michambo. Asante sana mama, na nishaongea tayari na Mwantumu, tushayamaliza. Kwa hiyo nitaondoka naye nyumbani leo. Sawa mwanangu, mimi ninachokitaka kwamba mkaishi tu vyema na mwenzako, muheshimiane, alafu pia uhakikisha na muheshimu mke mwenzake, maana huko nasikia kuna mke. Hilo mama wala lisikupe shida. Mimi tayari nishakuwa kwenye maisha ya ndoa muda mrefu sana. Kwa hiyo unajua kuishi na mwanamke vizuri, na mwanao pia aonekana wala hana matatizo sana. Anaonekana ana heshima, kwa hiyo tutaishi vizuri tu, wala usiwe na shida mamangu. Sawa baba, mimi niwatakie tu maisha mema na yenye baraka. Yaani leo unajua siamini kama naenda kulala na wewe mpenzi wangu, jamani mume wangu. Mimi mwenyewe nafurahi sana leo naenda kulala na binti mrembo Mwantumu mwenye weupe wa asili. Bebi, tushafika hapa, ndo nyumbani kwangu. Mungu wangu, mume wangu ndo na mjumba mzuri vijamani, mgorofa. Mbona mimi nitaenjoy? Bebi, wala usijali, wewe jisikie upo nyumbani, hapa ni kwako. Jamani, ngoja nikaze koo sasa. Hawa mbwa nahisi wameshafika, nasikia wanaongeaongea hapo nje. Jamani, jamani, mnanipigia kelele. Simwingie ndani hadi nije niwafungulie mlango. Mlango upo wazi huo.
Òsínwín ènìyàn.
Karibu sana Mwantumu, hapa ndo nyumbani kwangu na huyo ndo mke mwenza huyo. Jamani, nashukuru sana mme wangu kwa ukarimu wako. Shikamoo mke mwenza. Hey, bibi stop, usinisalimie. Mimi sitaki kusalimiwa na mabibi. We mama lazima unanisalimia mimi. Mimi bado mdodo mdogo, mbona mbichi tu. Au wewe unaona kwa sababu nimewahi kuolewa ndo unisalimie? Jamani, samahani basi dada. We dada, mimi sina shida ya samani yako, na nikwambie tu kwamba umeakanyaga kuolewa kwenye hii nyumba. Hii nyumba inaishi vibwengo, kwa hiyo umevamia msitu wa vibwengo. Samahani, nenda kampe bibi yako na hilo komwe lako kama kiuno cha mamba. Mwahija, Mwahija, wacha kuniharibia siku. Tushakubaliana jana mie nenda kuoa. Kwa hiyo makelele mie staki, nataka nile starehe tu. Mpemba, naomba uniache. Nilishakwambia toka jana kwamba unaenda kuoa, ila kitakachotokea humu ndani usinilaumu.
Jamani Mpemba, kumbe umenidanganya. Uliniambia mke wako ni mpole mstaarabu, kumbe dada huyu sio mstaarabu, anaongea kama meza memori.
No.
Alo, ili gazeti la kizungu dada, we Mswahili utabaki kutazama picha tu. Nimekwambia mi sio mpole wana nini, na nilishakwambia kwamba umeakanyaga kuolewa kwenye hii nyumba. Hapa ni kelele mwanzo mwisho, hamna kulala.
Photo.
Mwahija, kesho nenda kuandika talaka na kuacha.